LAMATA Lea ambaye ni mwongozaji na mtayarishaji wa filamu pamoja na tamthilia kutokea hapa 255 Tanzania, na sasa hivi unafahamu anaiongoza Jua Kali, moja ya series ambazo zinafanya vizuri sana. Ameweka wazi kuhusiana na issue ya yeye kuwa mjamzito. So ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram. Hapa walikuwa wakifanya gender reveal ama kuweka wazi jinsia ya mtoto ambaye anatarajia kujifungua, na mtoto ni wa kiume. So kupitia video hii ambayo yeye mwenyewe ameishare kwenye page yake ya Instagram, hapa inaonyesha tukio zima namna ambavyo lilikuwa, na hii imepokelewa kwa furaha kubwa sana, sio yeye tu, lakini pia washikaji zake wa karibu. Nafahamu anafanya kazi na mastaa wengi, especially waigizaji, lakini pia kuna washikaji zake wengine ambao ni wanamuziki. So kwenye caption baada ya kuposti, LAMATA ameandika kwamba "Part 2, it's a girl or boy, God did. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ukuu wake. Pili, nipende kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki kwa kuweza kufanikisha gender reveal hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana. I can't wait to see you my baby boy. Special thanks." Hapa amewatag baadhi ya watu ambao wamehusika katika sehemu ya maandalizi. Nimeona Rayvanny amekuja kuweka emoji za moto hapa. Paula ameweka emoji pia hapa. Aunty Ezekiel, Shamsa Ford ameandika mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Esma Platnumz ameandika oh it's a boy, hongera my love, ndo maana sikuoni dukani kumbe. Mina Ali naye amepita hapa, Juma Lokole na watu wengine wengi sana ambao wamekuja kushow love. Baadhi yao wamempost pia kwenye peji zao za Instagram, kama Paula niliona pia ameposti kumpongeza. Naamini pia mastaa wengine wengi sana wataendelea kufanya hivi kwa sababu ndo kwanza ameishare hii posti na lisali moja tu toka aweke wazi issue ya yeye kutarajia kupata mtoto wa kiume. So it's a good news kiukweli, kama unavyofahamu masuala tena ya watoto ni baraka au vipi? So kila laheri kwake LAMATA Lea na safari yake hii mpya kulea ujauzito mpaka kufikia hatua ya kujifungua. Una nini cha kumwambia hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu ambayo inapatikana kupitia www.sns.co.tz. Huko kuna mambo mengi sana ambayo huyaoni hapa Instagram wala YouTube, na ufahamu kwamba kupitia website yetu unaweza ukasikiliza zaidi ya radio 2000 duniani kote kutoka katika nchi tofauti tofauti. Na kama haitoshi, pia tumekuwekea simulizi mbalimbali ambazo zipo katika mfumo wa sauti na mfumo wa maandishi pia. So chaguo ni lako, usome ama usikilize. So make sure unafanya hivyo ili kukeep up na kila kitu ambacho kinatokea duniani. Rahisi sana, tembelea www.sns.co.tz. Na hapa YouTube pia make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.